Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwa miguu yako mahali ulipo. Amen. Simama kwa miguu yako mahali ulipo ili nikaweze kuomba. Amen. Amen. Inua tu mikono yako juu sasa. Sante. Sante Bwana Yesu. Sante mfalme wa mbingu na nchi. Bwana Yesu, ninaalika Baba uwepo na nguvu zako Baba kutoka juu mbinguni mahali hapa. Ndiyo Yesu mfalme Baba, naachilia kila mikono yote Baba iliyoinuliwa juu mahali hapa. Baba, ninaalika uwepo wako kutoka mbinguni. Naachilia Yesu mahali hapa mfalme. Baba, kila mmoja aliyeinua mikono yake juu Baba yuko tayari kusikia kutoka kwako. Ninaalika Yesu mfalme Baba, Roho wako Mtakatifu akatembee kila kona, utukufu wako katembee kila kona, nguvu zako zitembee kila kona, Roho wako Mtakatifu akatembee kila kona. Baba, ninaachilia Yesu mfalme Baba, nguvu zako kutoka mbinguni zitembelee watu mahali hapa. Naachilia ndio hiyo kuanzia sasa, naachilia radi na umeme, kila madevil worship naiondoa ndani ya kanisa. Yesu mfalme Baba, Yesu ni bosa ikaribu na saya, Yesu Baba rika baba yanda shetani leo. Yesu, inua mikono yako juu mahali ulipo. Yesu ni nai, Yesu ni Bwana saikaribu na saya, Yesu ni kababo ibo saika baba. Ninaachilia Yesu uwepo, naachilia Yesu nguvu, naachilia Roho wako Mtakatifu. Yesu akatembee, atembelee mtu aliyevunjika moyo, aliye mgonjwa, Roho wako Mtakatifu amguse. Naachilia uweza rikabona saikaribo na saya rikababo rikanarai rabashetele babo rikabashatala baba yandashete rikababa yabashetele babo rababababababa. Sante lika Yesu, neno lako na nguvu zako mahali hapa imeachilia utukufu na nguvu. Mchawi aliye hapa ndani, devil worshiper aliye hapa ndani, jini aliye ndani ya mtu, kifo kilicho ndani ya mtu, kifo, chawi, ganga, ninaamrisha moto. Roho wa Mungu, kamata huyo mtu, natuma moto kuanzia sasa. Wewe, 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 naichemsha ardhi iwake moto, naichemsha hiyo ardhi, naichemsha hiyo ardhi, naichemsha hiyo ardhi, naichemsha hiyo ardhi kuanzia sasa. Roho wa Bwana, kamata huyo mtu katika jina la Yesu. Asante Yesu. Inua mikono yako juu. Baba Mungu, nakataa kifo hapa mtu, kusifia mtu mwaka huu kwa ajali wala kwa magonjwa wala kwa uchawi wala kwa uganga, awe mtoto awe kijana awe mama, kifo wewe, saa ya kuchukua mtu bado, na kuamuru roho ya kifo iondoke ndani ya mtu, hakuna nafasi ya kukaa katika jina la Yesu. Asante Baba, katika jina lako Yesu nimeomba, amen. Tafuta mahali pa kukaa sasa. Haleluya. Kwa hivyo nataka nilete mke wangu asalimie, alafu niendelee mahali nataka niendelee.
Naomba mke wangu njoo tu usalimie kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kanisa ya huku, kama unaniona nyosha mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa fanya hivi, Bwana Yesu asifiwe. Huku kwengine maliza, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mzima, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina najulikana kama Mrs. Samuel. Nimeokoka, nampenda Yesu. Aliyesimama mbele yenu ni mume wangu wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatukuza Mungu tukiwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akatoka hapa akasema ya kwamba usinione hivi, nimeoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nami nakupa habari. Ukiona naruka ruka hapa, mimi si bachela, nina mume. Piga Yesu Kristo makofi. Hata yasije yakakupita pita huko, nina mwenyewe. Barikiweni sana.
Amen. Haleluya. Sasa nataka niingie kazini. Haleluya. Nataka niingie kazini. Sasa kila mmoja angalia hapa nilipo. Nikiingia kazini wanabadilika. Macho yangu yanabadilika, sura yangu inabadilika. Haleluya. Amen, amen. Huyo ndiye mke, mama wa watoto wengi wasiojulikana, wasioonekana. Kwa masaa na majira kama haya, hata kwa kama jinsi alivyo. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Amen, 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 amen. Sasa basi, somo langu la leo ni kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu. Amen. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni nini? Kila mmoja aliyeketi hapa ana kusudi lake. Amen. Kila mmoja aliyeketi hapa ana kusudi lake. Lakini je, kusudi lako ama kusudi la Mungu ndani ya maisha yako ni nini? Amen. Haleluya. Kila mmoja aliyeketi hapa ana kusudi lake ambalo Mungu amemleta nalo duniani, akimaliza anarudi kwao. Hapa sio kwenu. Amen. Hapa sio kwenu. Kwa hivyo unaweza ukashangaa na mtu anang'ang'ania kukaa nchi isiyokuwa yao. Hapa sio kwenu. Amen. Ukiniona wanakataa watu wafe, huwa nina sababu, sitaki. Ameketi hapa na kifo ila hajui kukuua kabla ya wakati wako, atakufa yeye. Nakwambia, na sio kwamba nabahatisha, hapana, na uhakika na kile nachokisikia. Haleluya! Aliyepanga kukumaliza wewe utaenda kuweka mchanga, maana si mtu wa mbali, ni mtu wa nyumbani kwenu, ila wewe uteka mchanga ukimsindikiza aende, sio wewe. Haleluya, haleluya! Na mambo yataanza kubadilika baada ya siku ya leo, mambo yataanza kubadilika, hata ndoto zitabadilika, hata biashara itabadilika, hata mambo yako yatabadilika. Amen, amen, amen. Huu sio wakati wa kuchezea maisha yako kijana. Wakati una nguvu, tafuta Mungu na mapema. Wakati una nguvu, tafuta familia yako na mapema. Kuna wakati mwili wako utakuwa hauwezi.
Kitu unaweza ukamwona mzee wa miaka amepinda, lakini roho yake inamshawishi kwamba anaweza akafanya kazi tena na akanunua magari na maploti, lakini mwili wake umezeeka, hawezi. Kwa nini? Roho haizeeki, roho haizeeki. Ndio maana roho inamshawishi tena kitu fulani, lakini mwili wake haumruhusu tena. Haleluya, haleluya! Ni mzee lakini mipango yake, kuna kitu bado kinamshawishi. Utakuja utanunua ndege, utakuja utanunua kitu fulani, lakini kwa sababu ya mwili haumruhusu tena. Haleluya, amen, haleluya. Roho haifi, mwili unaaga, na roho ndiyo mtu mwenyewe. Mtu sio mwili, mtu ni roho, na roho inatoka mbinguni, mwili unatoka kwenye udongo. Kwa hivyo huyu mtu anaishi ndani ya udongo, ndio maana akitoka akirudi kwa Baba, unabaki mwili wake unastiriwa ndani ya shimo. Nashangaa na mtu ambaye anachezea maisha yake, anachezea maisha yake wakati ana nguvu. Huu ni muda wako kumtafuta Mungu. Kuna wakati utakuwa mzee, huwezi kufunga siku 3. Ukifunga kwa heri mwalimu, unaaga, tunakuja tunakuzika. Maana mzee huwezi enda siku 3 dry. Ukienda mwili wako hauna nguvu, kwa heri mwalimu, roho inakosa mahali pa kukaa, inamrudia muumba wako. Ila bado ukiwa ni kijana, huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Huu ndio wakati wa kufanya biashara. Huu ndio wakati wa kutengeneza familia yako, kutafutia watoto wako. Amen. Unawaza labda kusudi la Mungu lina uchungaji tu? Hapana, hatuwezi kuwa wote wachungaji, ila kila mtu ana kusudi lake. Mwingine ni mwanabiashara hapa, mwingine ni daktari, mwingine ni mwalimu. Wewe kama umepewa uchungaji, fanya uchungaji. Udaktari sio wako. Njoo chunga watu. Pigia Yesu makofi. Mtu kufanikiwa kwenye maisha yake lazima aende na jinsi Mungu anavyotaka. Akikupa kitu ndani yako, anajua utakavyokwenda. Mungu hawezi kupa kitu ambacho huwezi kukibeba. Hawezi kupa uchungaji ambao huwezi kubeba. Hawezi kupa nabii ambao huwezi kubeba. Hawezi kupa daktari ambao huwezi kubeba. Lakini akiweka kitu ndani, anajua utakavyopita. Piga Yesu makofi. Haleluya. Amen. Fungua na mimi sasa Warumi 8:28 nikuonyeshe watu wa Mungu walioitwa. Amen. Watu wameitwa kwa makusudi yao. Haleluya. Amen. Huyu ameitwa kwa hili, huyu ameitwa kwa hili. Haleluya. Ila watu wako duniani. Mwalimu asimdharau daktari, daktari asimdharau mwalimu. Wote wana sababu. Amen. Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja Na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen. Kuna watu wanaoitwa na Mungu kwa sababu ya makusudi ya Mungu. Haleluya. Kuna watu wanaoitwa na Mungu kwa makusudi ya Mungu. Haleluya. Ila kila mtu na sehemu yake. Mwingine ni macho ya kanisa, mwingine ni pua ya kanisa, mwingine ni mdomo wa kanisa, mwingine ni mikono ya kanisa, mwingine ni miguu ya kanisa. Lakini kupitia yeye miguu yake kusudi linatengenezwa na wote wako mahali pamoja, ila viungo tofauti. Amen. Haleluya. Haleluya. Huyu aliyeketi hapa ni sikio tu la kanisa. Aliyeketi hapa ni uso tu wa kanisa. Lakini kila mtu aliyeketi hapa ana nafasi yake ndani ya Kristo. Ila ni mtu tu hajajitambua. Lakini akijitambua atendea kusudi lake. Sikiliza nikwambie, kuna wakati utasimama mbele za Mungu atakuuliza, uliokoka ulinifanyia nini? Kila mtu hapa, hata mimi na Ken nitasimama kama wewe. Wengine soul winning, matendo. Unaona? Siko hujaokoka bure. Kuna kitu mpaka ukifanye. Kuna kitu mpaka ukifanye. Wengine walisimamishwa, walishawishi watu kusema na lugha. Walikuwa wamepewa karama ya kuongea ongea. Mwingine ni hekima, mwingine ni maarifa, mwingine ni biashara, ili watu wa Mungu kanisa ijengwe. Wewe biashara yako una mambo yako. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako ni kushauri watu, huyu ni kutoa viti kanisani, ila kusudi la Mungu litimie. Sio pastor kama mimi. Haleluya. Sio pastor kama mimi, ila kazi tunaitenda kwa bosi mmoja. Bosi ni yule yule, ameokoka, anauza nguo, ameokoka, ni security, ila moyo wake
Mimi una nini? Mimi sio nabii.
Sikiliza nikwambie, kutokuwa nabii hakusababishi kwamba usimtendee Mungu kazi. Haleluya.
Mimi si mwimbaji, mimi si mwimbaji, kwa hivyo mimi si mtumishi wa Mungu.
Nani aliyekwambia watumishi wa Mungu wote ni waimbaji? Nani aliyekwambia mtumishi wa Mungu ni mwimbaji? Hapana, bali watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Wana. Wote Baba ni mmoja, wote mbingu ni moja, ila kila mtu na kusudi lake. Ulito duniani kama mwanabiashara, fanya biashara, nunua kiti kanisani. Fanya biashara, mtolee Mungu, mtolee Mungu waende injili. Amen. Mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwili wako utafika huko, utatamani kusafiri Amerika. Unang'ang'ana uende Amerika kwa ajili ya kazi, kama roho yako inavyokushawishi. Ila ushawishi ulikuwa na wakati. Ulikuwa na wakati. Ilikupasa usafiri ukiwa kijana, kwa sababu Iliyoko kule inakugharimu ukiwa kijana. Ndio maana kuna andiko, kila kitu chini ya mbingu na wakati wake kwa kila kusudi. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Amen. Amen. Sikiliza nikwambie sasa. Sina muda mwingi leo, na muda mchache sana. Haleluya. Ukitaka familia yako ikae salama baada ya kuondoka, tembea katika njia za Mungu. Usiwe tapeli, usiwe mwongo, usiwe mzinifu. Kuna wakati utakiacha kizazi nyuma yako, utakitesa. Ndio maana leo watu wanalia, lakini kila mtu analia kwa sababu ya wazazi. Leo analia kwa sababu ya fulani. Haleluya. Amen. Mwili wako una ukomo, mimi nakwambia, na mimi namaliza kazi yangu, na mimi nakutangazia sifi kabla sijamaliza kazi yangu, na wewe hufi kabla hujamaliza kazi yako. Hautakufa kabla hujamaliza kazi yako. Aliyepanga ufe afe yeye na familia yake, na wewe uishi milele. Pigia Yesu makofi. Duniani hakuna mtu ambaye hana adui, hata kama vita hana, lakini ana adui. Ana watu wanaompenda bila sababu, kuna watu wanaompenda na sababu zake. Lakini wewe usiogope, maana Mungu yuko ndani yako. Usiogope mali zitakapokanyaga nyayo zako, Mungu amekupa umiliki. Haleluya, amen. Kwa hivyo si wakati wa kuchezea maisha yako, si wakati wa kuchezea maisha yako. Nina Mungu, kwa hivyo nikalale. Haleluya. Sikiliza, roho inagharimu imani. Mwili unataka kula, unataka kuvaa, roho haina haja ya kuvaa. Unanisikia hiyo? Unanisikia? Saa hii ukiangalia wote wana amepaka wanja, amepaka lipstick, ila roho haina haja na mambo hayo. Si unaiona hata mimi nimenyoa, ila roho haina haja ya kunyolewa, haina haja ya kunyolewa. Lakini mimi kwa sababu na mwili lazima nivae koti. Unanielewa? Lazima nivae koti kwanza nijisikie ndio. Ila roho haina haja ya koti, haina haja ya kulala, haina haja, kazi yake ni kuishi. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakutokea kwenye maisha yako, wengine kukutengenezea njia, wengine kukuchelewesha. Amen. Unamwona huyu mtu ni rafiki, ni mume, ni mke, ila shetani amemtumia ili akucheleweshe maisha yako. Baada ya kukuzalisha na kukuchezea, anakutoroka. Unakaa mitaani ukihangaika na watoto. Limetumwa na shetani ili likucheleweshe kwenye ndoa yako. Kama uko hapa binti, watu wengine hutumwa na shetani na wengine hutumwa na Mungu. Haleluya, haleluya. Unajaribu kumwambia
Hani, acha tu naona tufungue mradi.
Hapana, hapana,
Tufungue basi, ama twende tukamtolee Mungu, twende kwa mchungaji.
Hapana, hapana.
Wewe mtu wa aina gani? Wa aina gani?
Halina mwelekeo, lipo limetumwa na shetani likucheleweshe. Halina la maisha, Jina la Mungu leo nasema wapigwe, waondoke katika maisha yako.
Twende kanisani hani,
Hayumo.
Tuanze mradi, Tununue tukutuku,
Hayumo. Hayumo. Ila Mangweni twende. Wewe mtu wa aina gani? Mungu hutaki, maisha hutaki, biashara hutaki, ndoa hutaki, kanisa hutaki. Kuna mambo yanagharimu akili na kuna mambo yanagharimu hekima. Sasa chukua majibu ya pale yawasilishe, ni hekima. Hekima inagharimu wakati, inagharimu majira, inagharimu mazingira. Jaribu kuwaza hapa, ndio jua wahubiri wana matatizo mengi. Leo mwingine ni mgonjwa, mwingine ana shida ya biashara, mwingine ana shida ya ndoa, ila wote wanangoja majibu kwa neno la Mungu. Jiulize neno kwa mfano, je, azungumza kuhusu ndoa, aliye mgonjwa atapona? Ila Roho Mungu pamoja na kwamba yule ni mgonjwa, yule ana shida ya ndoa, akiongea tu kila mtu anapokea majibu sawasawa na imani yake. Amen. Nataka nitie mtu moyo. Kuna wakati maisha yanakutandika mpaka unafika mwisho, unafungiwa hata nyumba, lakini rohoni mwako unashawishiwa ukisema bado Yesu ni Bwana. Pamoja na haya, hata hili litapita. Nilikuwa nalo lakini litapita. Amen. Ni sawa nimekosa renti, nimetolewa vitu, ila Yesu sikuachi. Tatizo la watu kuanguka, wanaangalia matatizo yao na hao wenyewe, badala ya kuangalia matatizo yao na Mungu wao, ndipo wakafanikiwa. Amen. Ni swala tu la wakati. Leo una gari, ila rohoni mwako unashawishika, gari nitainunua. Fuata ushawishi wako, gari utainunua. Una biashara ila kapitali huna, roho yako inakwambia utapata biashara. Fuata ushawishi wako. Una ndoa ila rohoni unasema mume atakuja. Fuata ushawishi wako. Hatuendi kwa kuona, tunasikiza sauti ya Mungu inakusukumaje. Sauti ya Mungu inakusukuma. Hakuna sauti itatoka
Josephine, gari lako litakuja kesho.
Kwa heri mwalimu, hutaisikia. Hadi sauti inatoka mbinguni, Joshua, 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 unajua kuna trakta nataka nikuletee mwanangu. Hutaisikia, hutaisikia. Ila Mungu anaongea na mtu ndani ya moyo, anamshawishi, anakwambia, unasikia kushawishika tu, baada ya miaka fulani nitakuwa na trakta, baada ya miaka fulani nitakuwa na ploti, baada ya miaka fulani nitakuwa na shamba, baada ya miaka fulani nitakuwa na gari. Unaofuata ushawishi wako mpaka utendeke.
Mwingine anasema nimesikia tutatembelewa na Mungu. Mungu anaingia ndani ya moyo wako,
anakushawishi, anza biashara. Sina capital, anza. Ukikubaliana na sauti ya Mungu, capital inakuja. Ukitii kutini kusikia ule ushawishi, ukisikia ule ushawishi ndani ya moyo wako unakwambia anza biashara. Ukikubali, Mungu anafungua mlango wa fedha, ndio unaanza biashara. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu aliyeketi hapa ana maisha, ana maisha anayoishi, ila wengine wanaishi maisha isiyokuwa sehemu yao. Hata hao wenyewe wanajua hii sio sehemu yangu. Kila akiishi, kila usiku na mchana anashawishika akisema hii sio sehemu yangu. Kuna Nafaa nifike. Sikiliza ushawishi hata kama huoni, maana hiyo ndio sauti ya Mungu. Hiyo ndio sauti ya Mungu. Inaingia ndani ya moyo wako inakwambia hapana, haya maisha nayoishi is not my portion. Ni kweli ni mwalimu na biashara, lakini na mahali nafaa nifike. Nafaa kuwa na ofisi yangu, nafaa kuwa na kampuni yangu. Ushawishi unakukimbiza kwenye mahali Mungu alipokuandalia. Unafaa ufuatilie sauti ya Mungu. Sikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu itakupeleka mahali ambapo Mungu alikuweka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amen. Nazungumza kuhusu kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kuna kitu kinaongea ndani ya moyo wako, ukifanye ili uweze kufaulu. Amen. Kuna kitu kinakushawishi, fanya kitu fulani ili uweze kupita. Unasikia tu usipofanya jambo hilo kuna amani ndani ya nyumba ya Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba upunge mkono wako kwanza. Punga mkono hapa. Amen. Punga mkono wako. Haleluya. Amen. Lile kusudi la Mungu unaenda na mwongozo. Ukisikia mtu amejenga ghorofa, amenunua gari, ni mchungaji, ni askofu, kuna kitu alikisikia ndipo akakifuata, na hiyo ndio sauti ya Mungu. Hiyo ndio sauti ya Mungu. Na wengi hapa Mungu amesema na wao, lakini wakajiangalia jinsi walivyo. Ina uwezekano mimi kusimama kama nabii. Sikiliza nikwambie, siku moja baba alinituma, baba mzazi, baba wa mwili wangu, sio baba wa roho. Amen. Nikiwa na mdogo wangu akanituma, nenda kanichote maji. Haleluya. Amen. Mimi nami badala ya kuinuka na kwenda kuchota maji, nikamwangalia mdogo wangu nikamwambia nenda kachote maji. Akanambia kwani yeye sikumuona? Amen. Hilo ndilo swali mpaka Mungu anajiuliza. Mungu amesema na wewe uko huko chini, peleka ujumbe unavyostahili kufika. Usimletee ujumbe usiokuwa wangu, usipelekee Bili ujumbe usiokuwa wake. Pelekea huyo mtu ambaye ni maalum, ujumbe wake ukamfikie, kwa sababu Bili alikuwako, Samueli alikuwako, Joshua alikuwako, na wote baba ni mmoja. Kwa hivyo ukituma mahali, peleka, peleka. Baba ya Joshua ni mmoja, baba ya Samueli ni mmoja, baba ya Josephine ni mmoja. Hakuonekana Joshua pamoja na kwamba ni mkubwa, hakuonekana Bili pamoja na kwamba ni mkubwa. Kamuonekana kale kadogo kana ushujaa ndani yake, kanafaa kapeleke ujumbe ili ujumbe ufikie watu. Amen. Sasa leo, amen, leo uwe tayari, uwe tayari, uwe tayari na uende katika mwongozo wa Roho wa Mungu. Akikwambia nenda kushoto, nenda kushoto. Usianze kuuliza uliza. Aliyesema ni mkuu kuliko yule unayemuona. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule unayemuona. Walikuwako wengi Israeli, lakini hakukuonekana shujaa kama Daudi.
Daudi alikuwa na ndugu yake anaitwa Abinadabu, alikuwa na ndugu yake anaitwa Shama, alikuwa na ndugu yake anaitwa Eliabu, ila wote walipitishwa. Bwana akasema hawanifai hawa, nataka kale kadogo kadogo ambako hakana mwelekeo, kwa sababu nimekiangalia moyo wake unafaa kwenda vitani. Amen. Haka kadogo kanafaa kwenda wapi? Vitani. Hakajawahi kupigana, ila kana moyo wa vita, kana moyo wa kushindana, kana moyo wa kutisha, hakaogopi atakakiona nini. Unatoa dude zima linakimbia. Amen. Shama alitulia pamoja, ana kimo cha kutosha, ana maarifa ya vita ya kutosha, ila hakuonekana kitu. Ila kale kaliko kwa shambani, yani ndani ya pori, kanachunga kondoo wa baba yake. Mungu akasema haka ndiko kananifaa. Amen. Fungua nami wa Efeso. Efeso 4. Haleluya. Amen. Efeso 4 mstari ni wa 7. Maandiko nasema hivi: lakini kila mmoja wetu alipewa neema. Alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Kila mtu ana neema yake tofauti. Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Hakumpa mtu, alimpa kila mmoja. Haleluya. Alimpa kila mmoja kwa sababu alijua huyu atazaliwa hapa, huyu atafika hapa, lakini kila mtu anafaa kuishi maisha mazuri. Hivyo usema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye aliyeshuka mpaka pande zilizo chini za nchi, naye alishuka, ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen. Haleluya. Punga mkono wako mahali hapa nilipo. Haleluya. Kusudi la Mungu juu ya mtu, lazima huyu mtu awe ana ushawishi. Ushawishi ni ule wito. Kuna mtu hapa akikanyagwa na mtu tu anahama kanisa. Huyo mtu ana wito? Hana wito, yuko tu kama manamba kusafirisha watu. Lakini kweli mtu aliyeitwa hawezi kutolewa na asha mwenzake ndani ya kanisa, hawezi kutolewa na mshirika mwenzake ndani ya kanisa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu yuko tu, yuko tu. Unajua kwenye msururu wa kenge, kwenye msururu wa mamba, kenge pia wamo. Magugu yakimea hayamei mahali ambapo hapana ngano. Ngano iko, magugu pia yamo. Amen. Yaani huyu mtu kwa sababu ya mtu fulani, haleluya, alimkanyaga tu, hajui kwa bahati. Na mambo ya kushangaza ni kwamba ndani ya kanisa kuna watu wanatumwa na shetani, hata anajua amekukosea, unangoja msamaha.
Haliji haji kabisa, alinikanyaga makusudi huyu, lakini moyo mgumu. Siwezi omba msamaha mwanadamu, siwezi omba msamaha mwanadamu. Alafu hebu waza, anasimama yeye akihubiri, wewe huko unasikia, unasikiaje? Amen. Ukiketi hapo unamwona yeye ndo anapokea watu. Jamani, hata huyo mtu amekuja kanisani kutafuta nini? Haleluya. Labda Mungu amemwandaa kwa sababu yako wewe. Ulikuwa na moyo wa hasira. Hasira yako itengenezwe ili uweze kusimama vizuri kwa ajili ya kusudi la Mungu, ili kanisa liende mbele. Usikasirikie mtu ndani ya kanisa kwa sababu amekutukana au kwa sababu hapana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kila mtu ana mwito wake. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ana mwito wake. Kwa hivyo haina haja ya kwamba usikie vibaya kwa sababu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usisikie vibaya kwa sababu ya mtu, kwa sababu kuna mbingu ambayo inakungojea, na hii mbingu lazima ukatoe hesabu yako. Ulikuwa kanisani ulifanya nini? Nilikupa hichi kipawa ulifanya nini? Hakuna cha kwamba eti ni yule mwanamke uliyenipa ndio maana sikuweza kufanya ile kazi. Hatataka kusikia. Ni kwa sababu ya Mungu uliyenipa ndio maana sikuweza hayo mambo. Hatataka kusikia. Amen. Kama mwimbaji, simama katika zamu yako ya kuimba. Kama ni mwanabiashara, simama kwenye biashara yako. Mtu mmoja akaenda akafunga duka lake kwa sababu anataka awe pasta, kumbe ana mwito. Akiingia kanisani, huduma akianza, mambo hayaendi. Mambo hayaendi. Amen. Mambo hayaendi. Kama haujaitwa kwa uchungaji, haujaitwa kwa nabii, haina haja ufunge biashara, ulazimishwe ufanye kazi madhabahuni. Hapana, kuna watu maalum waliowekwa, lakini wewe fanya biashara yako, kafanye kazi, bora tu mtumikie Mungu aliye hai. Haina haja ufunge biashara yako ya mtumba, usifunge kibanda chako kama hujasikia sauti. Amen. Mwanabiashara pia ni mtumishi wa Mungu. Anamtumikia nani? Mungu. Amen. Hata cameraman ni mtumishi wa Mungu, si anafanya kazi? Haleluya. Kuna watu wanakimbia ili watende dhambi, wanakimbia, mimi sio pastor, mimi sio pastor, mimi sio pastor. Kwa hivyo anaweza akavaa, yeye sio pastor. Mungu anakutambua kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama wewe sio pastor, lakini Mungu anakutambua wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya. Hiyo tu ndio fimbo yako nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio fimbo yako tu nikupe. Wengi wamepotea, wengi wameanguka kwa sababu ya kutojua kweli. Haleluya. Kwa sababu ya kutojua kweli. Maisha akiona ni magumu, anamwacha Mungu. Kuwa na Mungu ndio ufanye biashara, kwa sababu hakuna mali itakayonunua mafuta, ila mafuta inaweza ikabeba mali. Mafuta inaweza ikaleta kazi, mafuta inaweza ikaleta magari, mafuta inaweza ikaleta mashamba unayoyataka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka nikwambie hivi ya kwamba kila mmoja ana kusudi lake ambalo Mungu alimleta nalo duniani, yako tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Musa alipewa kusudi la kuwatoa wana wa Israeli. Amen. Lakini alipokuwa akiwatoa haikuwa rahisi kama wewe. Amen. Haikuwa rahisi. Tatizo la kukoma halikufanyi usifikie kusudi lako. Hata Musa alipoenda kwa Farao, Umeambiwa waachilie watu wa Mungu waende wakaniabudu. Farao alikataa, ila kusudi la Mungu ni watoke. Kusudi la Mungu ni watoke. Akafanya maajabu Musa na miujiza ya ajabu, lakini Farao akasema hata hivyo siwaachilii. Hata hivyo siwaachilii. Musa akaenda akamlilia Mungu, akaambiwa nenda tena. Alipoenda kuachilia tena miujiza na maajabu, bado Musa akasema, bado Farao akasema hata hivyo siwaachilii. Wewe umefunga mara moja, umefunga tu mara moja, umetaka kupita mahali, itakuwa ngumu. Amen. Kucheleweshwa kwa mahali sio kwamba umeambiwa hutafika. Shetani anaweza akakuchelewesha, shetani anaweza akakuzuia, lakini hawezi kukuzuia usifike mahali. Haleluya! Kwa hivyo hata Farao alipokataa, bado Musa aling'ang'ana. Musa aling'ang'ana, lakini Farao akakataa. Alikataa mara ya kwanza, akakataa mara ya pili, akakataa mara ya tatu, lakini Musa kuvunjika moyo. Alikataa hata mara ya nne, lakini Musa kuvunjika moyo. Alikataa, akaendelea kukataa, akaenda akamlilia Mungu akamwambia, mali imefikia, nasikia kuvunjika moyo. Lakini alipokuwa anaona amefika mwisho, Mungu akamwambia Musa, sikiliza nikwambie, Farao hawezi kuwazuia. Kuna pigo moja ambalo nikiliachilia atawaachilia. Amen. Musa akaambiwa kuna kitu ambacho nikikifanya hichi kitu ndipo yeye atakapokuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umefunga, umeomba, ni kweli umetoa sadaka ya kutosha, ni kweli umetoa dhabihu ya kutosha, lakini anakuzuia tu, anakuzuia, lakini hawezi kukuzuia usifike mahali ambapo unataka kufika. Mwache akuzuie zuie, lakini wakati wa Mungu ukifika atakuachilia na utatoka mahali ambapo unastahili kutoka. Usivunjwe moyo na mtu, hata wakikicheka, wakiendelea kukucheka, kuna wakati watakusalimia tu, watakusalimia. Kuna wakati watakusalimia, watasema huyu mama, huyu mama, lakini utakuwa uko sehemu nyingine tofauti. Amen. Haleluya. Haleluya. Kweli umechukua maombi kwa sababu ya kitu fulani, lakini bado nakiona bado. Hata wana wa Israeli walililia Mungu tu, wakiendelea kumlilia Mungu tu, wakiendelea kumlilia Mungu tu, wakiendelea kumlilia Mungu tu, na kuendelea kumwaga machozi. Lakini siku moja akatumiwa mtu anaitwa Musa, kabila ya wana wa Israeli, mbari ya Waebrania, akaambiwa, wewe na kutuma, nenda mpaka kwa Farao, imekufanya wewe kuwa kama Mungu na ndugu yako Haruni kuwa nabii wako. Nenda ukamwambie Farao awachilie watu wangu watoke. Amen. Haleluya. Haleluya. Nenda ukamwambia awachilie watoke. Kwa hivyo kule kutoka hakukuwa rahisi. Kutoka mahali kwenda maisha mazuri haikuwa rahisi. Lazima kuna vita vinatokea kati ya watu wawili ili waweze kupita. Lazima kuwe na mashindano. Mashindano kwanza. Mashindano yanatokea mahali mshindi anapatikana. Lakini kuna mtu akiokoka anaona basi nikiokoka tu maisha yangu yako salama. Hapana, ndio vita inaanza. Ndio vita inaanza. Hata fedha uliyoipokea kuna mtu alikuwa nayo tu, na sasa kuna mtu ambaye ameketia kiti chako, lazima upigane ili muondoe ndipo uweze kukaa. Amen. Haleluya. Kuna mtu kwanza mpaka aondolewe. Kuna mtu ambaye amesimamia kiti cha mtu, na hichi kiti yule mtu akiondolewa, ndio huyo mtu atajiona kwenye maisha yake anakuwa sawa. Ndoto zake ni za uchungaji, ndoto zake ni za wana biashara, ndoto zake ni supervisor, ndoto zake ni za fedha na magari, lakini Lakini hawajue ni nani. Mungu alimjua Daudi, akajua huyu nikimwekea Goliath atamuondoa. Akiwa mfalme Israeli atapita. Samueli akamlilia Shama, akamlilia Abinadabu, akamlilia Abinadabu na Shama, na Eliabu akapitishwa, lakini Mungu akasema no. No, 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 no. Kuna mtu ambaye namtafuta. Akaambiwa kuna mtu ambaye namtafuta. Kati ya hao watu saba umewapitisha, hakuna hata mmoja. Amen. Ndipo Mungu akamwambia Musa, walikuwako wazee wengi Israeli, lakini hawakuonekana mtu kama Musa. Hata kama una kigugumizi Musa, wewe ndiye nitakayekutumia. Hata kama una fedha, wewe ndiye nitakayekutumia. Mungu angalii mtu eti kwa nje, hapana, anaangalia kitu kilichowekwa ndani yake ndipo aweze kupita. Na siku hii ya leo kuna Mahali ulipo. Yesu, mkono huo, kuna mkono mahali hapa ulikuwa na mkono, mkono, mkono unaotafuta, mkono, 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 mkono. Kuna mtu mahali hapo atasikia kuinuliwa. Kuna nguvu naituma, kuna radi naituma, kuna radi, kuna kamba ya katika inamzuia, naachilia, naachilia kamba ikatike. Achia nabii, achia mchungaji, achia mtume, achia mwimbaji, achia hiyo kazi, biashara ya mtu iachilie, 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 iachilie sasa. Natuma moto, achilia sasa kwenye kanisa lote, naachilia fire majini yote, achilia. Funga macho tu. Yesu, Yesu unayemtafuta ana kipawa kizuri, ana kipawa kizuri, ndoto zake zinaashiria huyu mtu ni mchungaji, ndoto zake zinaashiria huyu mtu ni mwanabiashara, ndoto zake zinaashiria huyu mtu ni mtu mkubwa, huyu mtu ni mtu mkubwa. Anasumbuliwa na hofu, anasumbuliwa na woga, huyu mtu sahihi. Ninaachilia kuanzia sasa, ninaachilia hofu, hofu iliyomwingia, woga iliyomwingia, ondoka sasa, naachilia moto, ondoka, ondoka, naachilia moto, mwachilie huyu mtu, mwachilie ndoto zake, ndoto zake, ndoto zake, maono. Yes. Yesu, Yesu, Yesu mfalme. Baba, kama ulivyonituma, ulivyonituma, kuna mtu ambaye ni kusudi lake ni la kusaidia watu, lakini maisha anayoishi anayangalia maisha yake, hakuangalia wewe Mungu.
Ndio Yesu. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Huyu mtu anaweza anasikia kusaidia watu, kipawa chake ni cha kusaidia watu, kipawa chake ni cha kutoa watu mahali, lakini anasikia amefungika, miradi yake imefungika, mambo yake yamefungika.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Baba, kuanzia sasa naachilia roho wako, amshike mkono, amshike mkono, amuondoe pale alipowekwa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kuanzia sasa, Roho wa Bwana tawala, shika mkono wake, umuondoe, tolewa, kimbia kwenye madhabahu.
Yes. Ndio. Tawala. Yes. Ndio. Yes. Kimbia. Yes.
Kuanzia sasa, achilia.
Ndio. Ndio.
Wanaletwa, wanaletwa, wanaletwa watu hawa.
Yes.
Watu hawa ni wachawi. Leo ninakwambia hivi,
Yes.
ikiwa ni laana ya mtu yeyote, Roho Mungu anasema hivi, laana isiyokuwa na sababu haitampiga mtu yeyote.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na mtu aliye mahali hapa aliyekuwa amelaaniwa, wewe laana, laana, laana uliamzuia, laana uliamzuia, laana aliyopewa na wazazi wake, aliyopewa na wachawi, kuanzia sasa, laana, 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 mwachilie huyu mtu, mwachilie, mwachilie, mwache, mwache.
Ndio. Yes. Ndio. Wewe. Wewe. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Lana. Wewe. Lana. Eh. Le. Achilia. Achilia.
Anasumbua na laana huyu mtu, laana tu inamzuia, inamzuia asifikie kusudi lake kwa sababu ya umaskini wa kwao.
Ndio.
Kamba katika nyota yake ni kubwa, kipawa chake ni kikubwa.
Yes. Ndio.
Naamuru kamba ikatike, kamba ya wazazi, kamba katika kwa ajili ya mchungaji, kamba katika kwa ajili ya tajiri, kamba katika kwa ajili ya safiri, kamba katika kwa ajili ya safiri, kamba katika kwa ajili ya safiri, kamba katika kwa ajili ya olewe, kamba katika kwa ajili ya safiri, kamba, kamba katika, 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 kamba za uchawi.
Yes. Ikatike. Katika. Yes. Katika. Yes. Katika. Yes. Katika. Yes. Katika. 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 Yes. Katika. Yes. Katika. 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 Yes.
Yes.
Katika.